Ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na msikilizaji, kama kiashiria kinavyoashiria, hivi sasa ni wasaa kumsikiliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri.
Karibu na utujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora.
Hali ya ulinzi wa usalama mkoa wetu Tabora inaendelea kuwa shwari, huwa kuna matukio machache hapa na pale. Siku ya tarehe 21 kuamkia tarehe 22 tulipata taarifa kwenye kijiji hapa Tabora mjini. Kuna kijiji kinaitwa Ndevelwa pale. Kulikuwa na waganga wa kienyeji ambao walikuja pale, waliletwa na wananchi, na walikuwa wanakuja kwa ajili ya kufanya kupita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba wanatafuta wachawi, wanaitwa lamba, majina mengine wanaitwa lambalamba. Kwa hiyo jeshi la polisi tulipata taarifa na tukaenda tukawakamata, na sasa hivi tunao kituoni, tunaandaa mashtaka, tunaandaa majalada, tunakamilisha upelelezi tuwapeleke mahakamani. Kama ushahidi utakuwa wa kutosha, basi waendesha mashtaka wa serikali wanaweza kalitia jalada na kuwapeleka mahakamani. Jeshi la polisi hatupendi na serikali haiamini uchawi. Kwa hiyo hizi imani za kishirikina ndio zinapelekea watu kuwa na visasi, watu kuuana ovyo na mauaji katika maeneo yetu ya vijiji. Kwa hiyo tutachukua hatua kali sana, ikiwa ni pamoja na hawa waganga wa kienyeji ambao walikuja kule Ndevelwa, ambao walikaribishwa na viongozi na wananchi wa maeneo yale. Pamoja na hayo, tuna tukio lingine la huko maeneo ya Kaliua. Kuna mama mmoja anaitwa Saada Athmani Hoza. Huyu ni Mnyamwezi, mkulima wa kijiji kinaitwa Ulindwanoni. Yeye alipigwa na radi akiwa nyumbani kwake na amefariki dunia. Na tuna tukio jingine tena, ilikuwa maeneo tarehe 22 mwezi wa 4 majira kama ya saa 7 za usiku kijiji cha Izimbili, kata ya Uyumbu, tarafa ya Usokwe, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Masudi Joakim, huyu ni miaka 25, Muha, mkulima wa Yela aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kinachosadikiwa kuwa ni kisu kifuani upande wa kushoto, na aliuawa na mtu anaitwa Oscar Mwakipesile miaka 29, huyu ni Mnyakyusa muuguzi wa hospitali ya Urambo ambaye naye aliuawa na wananchi ambao walijichukulia sheria mkononi na aliuawa kwa kujeruhiwa na kitu na vitu, na kitu na butu kichwa na mawe, alipigwa mawe kichwani na alipelekwa kuvuja damu nyingi na hatimaye alifariki dunia. Chanzo baada ya uchunguzi, chanzo cha tukio hili ni kwamba ni wivu wa kimapenzi, kwani marehemu Oscar Mwakipesile yeye alimtuhumu marehemu mwenzake Masudi Joakimu kuwa alikuwa anamshikashika mke wake, kwa anamshika matakoni bila idhini yake, kitendo ambacho kilimkasirisha. Marehemu Oscar Mwakipesile alikuwa anamiliki ukumbi wa muziki na kuuza pombe hapo Izimbili. Mara baada ya kumua Masudi Joakimu alikimbia na kufukuzwa na kundi la watu walikuwa wanacheza muziki na kunywa pombe pale. Hatimaye walimkamata umbali kama mita 500 kutoka kwenye ukumbi wake wa muziki. Ndio hapo alianza kushambuliwa na wananchi hadi kumuua. Lakini marehemu wote wawili pamoja na wote walikuwa wamelewa pombe na watu wawili wamekamatwa, na mpaka sasa hivi tunawashikilia watu wawili, John Mashaka na wa Izimbili na David Ngumie miaka 23, naye ni Muha wa Izimbili, na kwa ajili ya uchunguzi kwa kifo cha huyu daktari huyu na yeye anaitwa Mwakipesile. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, tukikamilisha jalada ya uchunguzi basi tutapeleka mwendesha mashtaka. Napenda kuambia wananchi wa Tabora waache kuchukua sheria mkononi, waache kupigana ovyo, na watoe taarifa kwenye vyuo vya polisi kama wanaona kama wanafanyia kitu kibaya.
Kamanda, tukushukuru na kukutakia majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.